Sijui itakuwaje kwa upande wa Zuchu, lakini hii kwa namna fulani inakatisha tamaa kabisa. Mambo yamebadilika ghafla katika wakati ambao hakuna aliyekuwa anategemea, huku Zuchu mwenyewe nadhani pia amebakia na mshangao kwa sababu hakutegemea. Mamake na Zuchu sidhani kama alitegemea, na sijui nini ambacho kimetokea, kwa sababu kuna vitu nilikuwa nimeviona mpaka nimeshangaa. Imekuwa ni ghafla sana kubadilika kwa upande wa Zuchu, mambo yameenda tofauti kabisa. Wote tunafahamu kwamba Zuchu amejifungua mtoto na dadake na Diamond Platnumz alikuja katia neno. Nataka umsikilize hapa kidogo sana Esma Platnumz, alafu nije nikwambie na kipi hasa ambacho amekuja kukisema baada ya kile ambacho amekuja kukikanusha yeye, lakini pia aibu huko mtandaoni jamani, du, noma sana. Bwana, kabla sijakupa hii update, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye bado ulikuwa hauja subscribe, ukicheck chini ya hii video hapo unaliona neno limeandikwa subscribe, basi nikwambie tu kabisa kwamba ili usikose taarifa za kuhusiana na matukio ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea kuhusiana na master wako akiwa Zuchu, Diamond na wengine, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification, uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo video mpya zitakapokuwa zinakuja. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo tunafahamu, mapema kabisa dadake na Diamond Platnumz Esma alikuja akafunguka akasema yake maneno kadhaa. Kwanza kabisa alizungumzia kuhusiana na kumwombea mtoto wa Diamond, lakini pia ukiachana na kumwombea mtoto wa Diamond Platnumz alikuja akasema jina la mtoto wa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo watu wengi walikuwa wamepay attention na kuonekana kwamba wamefurahi kusikia jina la mtoto wa Diamond. Msikilize hapa Esma kidogo.
Leo tumepata baraka ya kumwombea newborn anaitwa Sanura, Sanura, Sanura
Ya dua. Nasib Abdul.
Nasib Abduli Luninze. Mwenyezi Mungu akamlinde na husda. Unajua mtoto anapokuwa anajulikana, maneno mengi, vitu vingi, akampe malezi mema, akampe ukuaji mwema, akamlinde na kila heri na shari.
Bila shaka mmesikia vizuri kile ambacho alikuwa amekisema. Alitaja jina la mtoto wa Diamond Platnumz na Zuchu kwamba anaitwa Sanura. Sasa video moja niliyokuletea hapo nyuma nilikwambia kwamba maana ya Sanura watu wanasema kwamba ni paka. Sasa why ameambiwa kwamba kwa nini wanampa mtoto jina la Sanura wakati Sanura anamaanisha paka? Mimi nimeona comments za watu zilikuwa zinasema hivyo. Baadaye sasa Esma Platnumz akaja kurejea kwa mara nyingine tena akabadilisha mambo ghafla from nowhere. Anaandika hivi kupitia Insta story yake kwamba jamani, I'm just kidding, mtoto haitwi Sanura, nimewa challenge tu wananzengo. Imagine hii, sidhani kama ilikuwa ni joking kama ambavyo yeye ameweza kumaanisha hapa. Nadhani ilikuwa ni serious issue, lakini huenda kuna namna ametonywa na kuambiwa kwamba bwana wewe, mbona unapenda kujiamulia mambo? Nini kiko ndani ya familia ya Diamond Platnumz ambacho kinaendelea kinachopelekea kila mtu anajiamulia mambo kiasi hiki bila mpangilio? Mimi sijui, lakini tuambie kwenye sehemu ya comment, unadhani kwamba hiki ambacho ameweza kuja kumaanisha Esma mara ya pili kwamba alikuwa anatania kina ukweli? Yaani anatania kwenye jambo la serious? Does it make sense? Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.